Nirejee pale ambapo tunahitaji kufanya kitu. Nilisema tukikombolewa miguu au tukivuliwa ule mkatale au ukikatwa, kuna mambo mazuri yataonekana. Tunaweza kuona tuna miguu lakini kumbe hatuendi. Na Yesu alisema kipofu akimuongoza kipofu mwenzie wote wanadumbukia shimoni. Naomba tufungue kitabu cha Zaburi ya 57. 57:6, Biblia inasema wameweka wavu ili kunasa miguu, kuninasa miguu. Nafsi yangu imeinama. Wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake. Ndio pointi yangu inapokomea. Wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake. Wamechimba shimo mbele yangu, lakini kipengele hapa kinachofuata anasema wametumbukia ndani yake. Ukija hapa juu anasema unirehemu e Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekuimbia wewe. Nitakuimbia uvuli wa mbawa zako hata misiba hii itakapopita. Unajua huyu mtu alikuwa amechezewa sana, amefanyiwa vurugu, ameharibikiwa, kwa sababu anasema misiba. Misiba manake ni vitu vilivyopotea au ni watu muhimu waliopoteza. Sasa alijua hawa ni waharibifu, ni wachawi, lakini akasema nitamuita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Kwa hiyo walikuwa na urafiki na Mungu. Ni Daudi huyu alikutana na majaribu wakati ana mahusiano mazuri sana na Mungu, lakini majaribu yaliinuka mengi, na akashambuliwa, akapoteza, alifiwa mpaka mtoto wake. Aliomba sana mtoto arudi, lakini siku mtoto alipokuwa ameonekana roho imemtoka, basi jamaa alivaa vizuri, akavaa suti mpya ambayo alikuwa hajavaa, alafu akaamua kupaka mafuta mazuri, alafu akajiangalia kwenye kioo akasema yuko smart kabisa. Ndipo sasa akaita watu kuja kuomboleza. Kwa hiyo kila aliyeingia alimkuta Daudi amejaa furaha sana kwa kufiwa mtoto yule aliyekuwa anampenda wa pekee kuliko watoto wengine wote. Lakini kulikuwa kuna mambo mawili. Maisha ya Daudi yalikuwa ni ya vita, yalikuwa ni ya kutengwa. Anakuwa kwenye familia alikuwa anatengwa, anatelekezwa, anaachwa, anawekwa wa mwisho kila jambo, anakuwa wa mwisho. Hata ule wito wa Mungu ulipotembelea familia, waliingia wa kwanza na wa pili na wa tatu. Sasa yeye kwa sababu alikuwa anakuaga wa mwisho, tena alisahaulika, hata baba mzazi hakutaka kumtaja kama naye ni mtoto, mpaka Mungu mwenyewe aliposema, mbona hesabu hii kupitia kinywa cha nabii, mbona hii hesabu sio tu yenyewe kamili, hakuna mwingine, kwa sababu familia ilikuwa haitaki kumtaja. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye rejection spirit, roho ya kukataliwa. Usiangalie akiwa mfalme, usiangalie akiwa tayari ni chifu anamiliki nchi, mwangalie kule ambako tangu anazaliwa. Biblia inatuhakikishia kwamba alikuwa ni mtoto mzuri wa sura, umbo kuliko wengine wote, ambapo alipashwa apendwe na kila mmoja, lakini hakupendwa. Lakini bado na mashambulizi ya nguvu za giza nayo yalikuwa yanamwelekea, hasa alipoingia kwenye kiti chake ambacho Mungu alimvuta kwa nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna mashambulizi. Mtu anakuwa tangu mdogo ana mashambulizi. Mwingine anakuja anakuambia tangu niolewe sijawahi pata raha ya ndoa. Lakini anaweza akaona kwenye raha ya ndoa, hajui huko alikokulia. Inawezekana ulipendwa na baba ukapelekwa shule, lakini bado ulikuwa hukubaliki. Elimu yako bado ilikukataa kwa mwisho. Unaweza kuwa ulikuwa unapitia vitu fulani, unaona kila unapoonyesha juhudi unafanya vizuri, lakini bado watu wanaona unachokifanya hakifai. Daudi alikulia maisha hayo, na Akakutana na misukosuko mingi kabla ya kukaa kwenye nafasi, na kila alipoenda alikuwa anaenda kutumia nafasi yake ya jitihada ya moyo wake, nafsi yake. Kwa mfano alipokuwa amekombolewa, amepatikana kwamba yeye anaweza akapata kibali, alipoletwa kwa kaka zake pale, ilionekana yeye ndiyo sasa anapewa nafasi na Mungu, kwa sababu wanadamu wameona hana thamani, kaka zake wameona hawezi kumtaja kwenye hesabu ya familia, baba yake mwenyewe hajamtaja, mama yake hajazungumzwa. Kwa hiyo hajakubalika, hajatajwa. Hao walioingia ndani hapa, waliokusanywa, huyu alikuwa anacheza barabarani, huyu alikuwa ametumwa dukani, wote walisubiriwa wakaja wakati nabii ametembelea ile familia. Sasa ni Mungu tu alifika akaona kuna familia fulani naweza nikajipatia mtu, lakini nitachukua yupi? Mungu akaangalia kile kinyonge ambacho hakithaminiki, hicho ndicho Mungu akasema hiki ndio nidili nacho. Na kweli muda nabii alipofika kwenye ile familia akakuta kile kinyonge kisichothaminika kilikuwa kiko nje ya familia. Wengine waliokuwa karibu karibu wote walikusanywa wakawekwa pale. Ule wito ulikuwa ni mwito wa namna tu ya kuhurumiwa na Mungu. Kile alichokuwa anafanya, unajua mtu anayechunga anashinda polini, anakuepana na majoka, anachomwa miba, anashinda juani, anafanya hivi na hivi, anakimbizana na mifugo, lakini wengine wamerelax tu nyumbani. Hawa ndio walikuwa wanakubalika. Ukiona mtu anapewa kazi ngumu ngumu kwenye familia, ujue hathaminiki. Hathaminiki. Wasije wakakwambia kwamba tumeona ana adabu ndio maana tunamtuma sana. Hapana, ujue grade ya mioyo, wanaona kama huyu anastahili kutumwa tumwa tu. Huwezi kusema namtuma kwa sababu huyu ni sharp sana, anakimbia haraka anarudi. Basi utategea ikiwa vitu vya msingi ndo mtumie yeye, lakini vile vya ajabu ajabu vigumu, na maana yake hathaminiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa siku hiyo Daudi aliokotwa vile kwa neema ya Mungu, lakini siku nyingine pia akaingia yeye mwenyewe kwa nafsi yake na ujasiri wake kwa mfalme nani? Sauli. Alipokuwa kwenye ule mji, Biblia inatuonyesha kwamba yeye alipata pale kuingia kwa wakati wa vita. Hakupendwa kwamba aingie kwenye nafasi hiyo ya ikulu. Aliingia kwa sababu kuna nguvu nyingi alikuwa ametumia kufika pale. Na yeye alivyogundua kwamba Mungu ameshamchagua, alikuwa akifanya kila kitu kwa kumwamini Mungu. Ndio maana kwenye 57 unaona maisha yake alikuwa anatanguliza rehema kwa sababu ya maumivu na uchungu aliyoupitia. Hata madhabahu hii tunapotaka kwenda mbele za Mungu, huwa lazima tuanze na toba. Wakati wote haturuhusu ibada ifanyike bila kwenda mbele za Mungu kwa toba. Bwana asifiwe sana. Sasa ndo unaona anajaribu kujihami, anasema unirehemu na nini na nini, lakini kuna vita vingi. Alafu anasema hata misiba hii itakapopita, manake kulikuwa kuna vitu anazidi kuumizwa. Wewe ukitaka kushangaa, hata wakati ameshakuwa chifu, Mungu akamtafutia watu wenye uchungu kama yeye, wenye maumivu, watu dhaifu waliokuwa na uchungu wa mioyo, wamejeruhiwa, wamedhulumiwa, watu wamekataliwa kwenye taifa. Akasema basi tuchague watu 300 wenye uchungu kama wewe, halafu ndio uambatane nao. Manake hata wale aliokuwa anapewa na Mungu alikuwa anapewa watu wenye maumivu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaona ameandika kitabu kikubwa sana cha majuto.
Amen.
Zaburi ndio kitabu chenye vitabu vingi kuliko vitabu vyote ambacho ameandika Daudi kwa mkono wake. Na ukisoma Zaburi kumejaa manunguniko, lawama, maombi, nyimbo, nini. Yaani kadri formula ya maombi ilivyo ndivyo imejaa hapo. Lakini anaendelea kufahamu kwenye mstari huu wa 6, anasema wameweka wavu ili kuninasa miguu, nafsi yangu imeinama, wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake. Manake wale waliozidi kumshambulia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni kiongozi lakini anajua kwamba bado kuna mashambulizi. Ni kiongozi anajua bado kuna masengenyo, watu wanamsengenya. Ni kiongozi lakini bado anajua kuna watu wanamzunguka kupotosha haki zake. Ni kiongozi. Ni kiongozi lakini anajua bado kuna wachawi wanamwangia. Ndio ukienda hapo juu kidogo, kipengele cha mwisho kwenye mstari wa 3, Unaona, anasema fadhili zake na kweli yake. Anavitambua, anasema Mungu atazipeleka fadhili zake na kweli yake, yani ule uhakika wa Mungu kumtazama mtu mwenye kuonewa. Ndio maana leo Bwana akatuambia tuendelee kudili na hatua zetu. Miguu yetu imefungwa, wengine imefungwa kwa waganga, wengine hata haikufungwa. Ulipoenda tu kutafuta msaada kwa mganga, vitu ulivyokanyaga na mazindiko ya eneo hilo hayakubali tena wewe ukamiliki, hayakubali upate uzao mwema. Umeenda kutaka msaada, lakini umekanyaga himaya ya kuzimu, umekanyaga kwa waganga, umejichafua. Sasa hivi ukitafuta pesa hupati. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, Mungu akakomboe miguu yako.
Mungu akakukomboe miguu yako.
Sasa hawa anaweka wazi kwamba wamemtegea wavu, wamemwekea wavu, anasema wameweka wavu ili kunasa miguu, yaani asiweze kufika kwenye malengo yake. Huyu ni mfalme, asiweze kufika kwenye matakwa yake, kwenye maono yake. Anataka awe mtu wa aina fulani, na hii kitu inakwenda mpaka inamtenga mtu na Mungu. Yaani kuna mtu anaweza akawa anampenda Mungu, lakini kuna baadhi ya engo anaona kama Mungu hawezi kufanya. Sasa anakatiwa kiu ya Mungu ndani. Yeye anaona ana Mungu, lakini kuna vitu vinazuiwa. Na hii iko sana kwa watu wanaotoka kwenye mizimu mikali. Labda babu alikuwa chifu, huyu alikuwa nani. Ukiingia kwa Mungu huwezi kwenda vizuri sana. Ndio maana unaweza ukaona ni askofu mkubwa, ni mchungaji mkubwa, ni nabii mkubwa, lakini bado utumishi wake unaona ndani kuna karakta za mizimu.
Jesus.
Sababu sio kitu chepesi kukuachia. Sio kitu chepesi. Utaangalia tu jinsi anavyoweza kuwa leo amehubiri vizuri, kesho ukashangaa maneno yale aliyoyafundisha anapinga mwenyewe. Mtu mmoja akaanza kusema kwamba Yesu hayupo. Amehubiri miaka mingi, amekusanya maelfu ya watu akisema Yesu ni Bwana na shuhuda kedekede kwenye madhabahu yake. Lakini siku moja tu akaongea kwenye njia ya mtandao akasema Yesu hayupo. Huyu aliyehubiri miaka mpaka amepata magari ya kifahari, majumba ya kifahari, anahubiri Injili, ameheshimika. Ghafla tu akaamka anasema Yesu hayupo. Halafu akasema saa hii kwa wanawake 3, 6, 7 ni kawaida, ni hali halisi. Kwa hiyo aligeuka ghafla. Sasa sijui viongozi gani waliwahi kumfika wakamwambia unapotea na nini. Akageuza hasira tena, akaanza kusema sasa hakuna nabii nchi hii, hakuna nabii, manabii wote hawa ni wa uongo. Akasema manabii walikomea miaka ya zamani huko, leo hawapo. Maana yake kanisani manabii hawapo. Sasa labda ni kanisa lake ndio hawapo, tunaweza kubali, lakini kwa dunia kama Mungu yupo lazima manabii wawepo.
Ndio. Amen.
Sasa tunamwangalia Daudi vile alivyopita kwenye mambo magumu sana, akasema imefika wakati wakamtega wavu. Lakini libarikiwe jina la Bwana Yesu, walipomtega wavu anasema walidumbukia wenyewe, sio yeye.
Amina.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Inaweza kuwa pia mmoja wao wewe ulioko hapa unapitia mambo magumu na unajaribu kukanyaga, unafanya biashara hii haikubali, unakanyaga nyingine haikubali, unajaribu kwenda ziara nyingi ukitaka mtaji na misaada, lakini bado unaona watu hawakuangalii wala hawakusaidii. Ni ahadi ambazo hazitimii. Maisha unatamani uwe mtu fulani, lakini unaona bado unazidi kuwa chini. Lakini Bwana leo akakutetee kama alivyomtetea Daudi, akaitoe huo wavu kwenye miguu yako, alafu wadumbukie wao ambao walikuwa wamekutegea huo wavu katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mtoto wake Daudi anaitwa Suleiman, na yeye aligundua kwamba naye amepatikana kidogo nje ya eneo halisi la mahusiano ya ndoa, naye akaja na mambo mengi ya hekima, mambo mengi, akaongea lugha inayofanana hii ya baba yake, akaongea lugha ya namna hii ambayo baba yake ameiandika hapa kwenye hiki kitabu kwenye mstari huu wa 6. Huyu anasema wamemtega wavu miguu yake na nafsi yake imeinama, lakini anasema wakaongeza kitu kingine, wakachimba shimo, alafu mbele yake yeye wakachimba shimo mbele yake ili akanyage hapo adumbukie, lakini bahati nzuri yeye akaliona lile shimo, alafu wale waliolichimba ndio wakaja wakadumbukia wenyewe. Ikawa hivyo kwako mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa ndio unakuta Suleimani naye ambaye ni mwana wa Daudi, na yeye anakuja anaizungumza hapa kwenye mstari sura ya 11.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sura ya 11 unakuta naye anasema mwenye haki huokolewa katika dhiki na mtu muovu ataingia badala yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunzeni imani yetu, sema haleluya.
Hallelujah.
Tunzeni imani yetu, sema haleluya. Kuna mambo ni magumu, unaweza ukatembea, hizi dua zinakwenda mahali pengi, maombi yanaenda sehemu nyingi. Kuna mtu anaweza akawa naomba, yakawa ni maombi tu ya kutengeneza mahusiano yake na Mungu, lakini sio ya kumpa kitu. Yanaweza yakawa ni maombi tu ili iwe sauti yake inafika kwa Mungu na Mungu anajua na yeye yupo. Kuna maombi tu ya namna hiyo, lakini hayawezi kusababisha kwamba yabadilishe ulikuwa huna kitu uanze kumiliki. Lazima ndani ya hayo maombi upate maarifa yatakayokupa wewe kumiliki.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Lazima kwenye maombi uadapti maarifa, na unapoomba usiombe kumpata fulani, usiombe kupata kitu fulani, omba maarifa. Mungu akupe maarifa sambamba na neno lake ili uweze kufanya vitu fulani vitakavyokufikisha eneo fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kanisa lingekuwa bilionea kama maombi yangekuwa yanatupa maisha.
Kabisa.
Hakuna mtu angekuwa maskini, kwa sababu huku kuna machanganyo sana. Watu wanapopewa ufunuo, wengine ule ufunuo unapingwa na watu wengi. Mimi nilipewa ufunuo wa kwanza kuupinga ni watumishi waliotangulia. Sasa utaona kwamba kuna vita kubwa sana kwenye ufunuo. Na Mungu anapotaka kumuinua mtu anatengeneza ufunuo. Yesu alipogundua amekutana na kipofu ambaye yuko kwenye mazingira mazito sana na hawezi kumwombea akapona kwa wakati huo, alitema mate chini akafinyanga udongo uliomuumba yule mtu. Alijua kila mwanadamu amekuja kwa kuumbwa na udongo na amekuwa mfinyanzi. Yesu akatemea mate chini akafinyanga ule udongo, mfano wa kumfinyanga yule mtu upya. Alafu akampaka ule udongo kwenye macho yake. Yule mtu akaona moja kwa moja na maisha yake yakabadilika. Sema haleluya. Lakini ingekuwa ni dunia ya leo, ukifanya hivyo unashtakiwa haki za binadamu, utafungiwa kanisa na pia utaondolewa kwenye taifa.
Hallelujah.
Hujachukua hela, ila tu umefanya hilo tukio. Asa ufunuo hautakiwi kuwekewa mipaka, ili mradi ufunuo unaendana na uzima wa maisha ya watu. Kufanikiwa ni ufunuo, kuinuka ni ufunuo, kubarikiwa ni ufunuo, kuponywa ni ufunuo.
Amen. Amen.
Kwa sababu hatuagizi Kristapeni kwenye mambo ya Mungu.
Amen. Amina.
Hatuagizi Panado kwenye mambo ya Mungu. Kuna ufunuo. Mimi nimeona kwa macho yangu madhabahu hii, Mungu ameponya watu magonjwa tata sana. Mungu ameinua imani za watu kwenye madhabahu hii. Kuna watu walikuja hali ya kufa, wamekuwa salama, ni wazima, lakini walikuwa wametumia dawa aina zote duniani, za kienyeji, wametumia tiba mbadala, wametumia za kisayansi, lakini bado hawakupata nafuu. Na tumekutana nao hali ya kufa. Tulipoinua ufunuo na kumuingiza Yesu kwenye maisha yao, leo ni wazima na wamefanikiwa kila kona.
Amen.
Ni maombi yangu na dua, Mungu uliyemkimbilia akakufanikishe katika jina la Yesu.
Amen.
Na wewe unayetusikia mahali popote kwa njia ya mtandao, iwe kwa redio, tunasema uvuke utoke kokote uliko na vile ulivyo, ili Bwana aje akukatie nila za miguu, aondoe mkatale, atakase nyayo zako, kila utakapokanyaga baraka za Mungu zikafungue.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaweza ukaona kwamba kinachotufanikisha sisi ni ufunuo, kwa sababu kuna mtu alisoma habari ya mkatale, kuna mtu alisoma habari ya kamba, na kuna mtu mwingine akasoma, lakini kamba hazijawahi kumfungua yeye. Nilifanya ibada moja miaka michache kidogo, kuna kijana mmoja alikuwa na shida, nikafanya ibada moja. Ile ibada nafikiri tuliipa jina Hosana Yuaja mwana wa Daudi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nilimchukua kijana mmoja nikamwekea kamba. Mimi sikujua, nilikuwa nimemtoa kama mfano. Nilimchukua tu kama mfano.
Nikachukua tu kufunga, nikaeleza vile kamba inavyoweza ikamwekea mipaka mtu. Unafungwa urefu ule ule. Na wahenga wanasema utakula urefu wa kamba yako.
Amen.
Sasa ni neno la wahenga, sema amina. Kwa sababu ukifungwa kamba huwezi kula zaidi ya urefu wa kamba. Ukitafsiri vyema unajua kwamba kiwango cha maisha yako ni kiwango kinacholimitiwa na kamba iliyokufunga. Yaani kama utafungwa kamba na ya mita 2, maisha yako yanakomea mita 2. Ukiforce kwenda mita 3 haufiki. Na miguu ya watu ndivyo imefungwa. Usiangalie mtu kukimbia. Biblia inasema si wenye mbio wanaoshinda. Na mahali pengine anasema Yeremia, unaweza ukashindana na wenye miguu, anasema utashindana na umeshindana na wenye miguu wamekushinda. Je, mtembea kwa farasi utamuweza?
Hapo
Yaani wale wa miguu wamekushinda, wa farasi utampata?
Kuna.
Huwezi. Kwa hiyo Biblia inatuelekeza hii yote ni hatua za miguu. Ndio maana unaona hata Yesu wakati anaingia kwenye kile kijiji cha Yerusalemu pale, ule mji wa Yerusalemu, aliwaambia kabla sijafika pale, akasema kuna mlima ambao lazima uko mbele yetu. Sasa ili tuvuke kwanza ule mzima, mukabili mufuate ule mlima pale, mtakuta mwanapunda amefungwa. Ndio akamchukua pale, akamwambia mchukueni, wakamletea yule mwanapunda. Walivyomfikishia yeye akapanda juu yake, akasema sasa ndo tunaingia Yerusalemu. Lakini aliwatahadharisha kwamba huyu mnapoenda kumfungua kwenye ile kamba, lazima ile jamii ita complain, watu watakataa, msimchukue. Lakini nyinyi waambieni kwamba mimi namuhitaji, nina haja naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Yesu alikuwa hajulikani pale. Ni neno tu la mamlaka kwamba kila aliyemkimbilia Yesu hakuna vipingamizi vinaweza kutokea. Ni sauti moja tu iseme Bwana amenihitaji.
Amen.
Hata mimi nilipokuwa naokoka kwenye dini yangu, mtu alikuwa akiniuliza kwa nini umefanya maamuzi magumu, ninawaambia Bwana amenihitaji.
Hallelujah.
Sema haleluya. Na wewe leo Bwana anakuhitaji uwe mzima, upokee afya njema, utoke kwenye umaskini, utoke kwenye madeni, utoke kwenye nguvu za giza.
Hallelujah. Amen.
Waambie Bwana ananihitaji katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaweza ukaona kwamba pale kwenye miguu hata ng'ombe anapofungwa zizini, malishoni, anakuwa anafungwa eneo ambalo hasa hawa ng'ombe wa mjini, wale wa vijijini, kwa nini wana afya nzuri na kwa nini wanatoa maziwa mazuri kuliko hawa wa mjini? Wa mjini akitolewa kula anafungwa pale, anakula eneo moja. Maziwa yake hayawezi kuwa mazuri kama ya yule ng'ombe wa vijijini. Wa vijijini kwa sababu hana kamba, hana mipaka. Atapita hivyo, atapita vile, atajitawala kila eneo, anakula anachotaka. Akirudi ukimkamua maziwa, hayo ndio maziwa unasikia yako fresh na yanatoa ile harufu ya maziwa ya ng'ombe.
Amen.
Sema haleluya. Kwa nini?
Hallelujah.
Ameachwa huru. Na hilo ndio ombi langu mchana huu, ukawe huru na Mungu akuruhusu kufanikiwa, utolewe zile kamba na hizo nyayo zako ziwe huru katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana Daudi anasema wakaniwekea, wakanitega nyavu, wavu.
Hallelujah.
Haleluya. Wakamtega wavu ili asiweze kufikia malengo yake. Lakini unaona pale chini anaendelea kuzungumza vitu vizito, anajaribu kuona live kwamba kumbe kuna nguvu za giza zilikuwa zimesimama. Ukiangalia hapa anapoendelea kwenye mstari wa 7 anaanza kuzungumza na Mungu, anasema e Mungu, moyo wangu uthabiti, moyo wangu uthabiti. Anarudia mara ya pili, anasema nitaimba, nitaimba zaburi mara mbili. Yaani ana mkazo kishaiona neema ya Mungu. Sio hawa ambao leo Mungu anamtetea, harudi kanisani, anaendelea kuishi huko. Huyu alipoanza kumuona Mungu kafanya kitu ambacho hajawahi fanyiwa. Akasema sasa moyo wangu utakuimbia, alafu utakuwa imara thabiti, yani hautatikiswa na mtu mwingine. Kuna mtu leo anaweza akaja mbele hapa akatoa ushuhuda amemuona Mungu. Kesho kuna jambo likiharibika anavutwa na watu fulani, unaona amehama kanisa. Sio wewe uliyeshuhudia hapa. Sio wewe uliyepokea kitu fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu ameumbiwa usahaulifu. Leo anasema asante. Leo anasema hakuna kama wewe. Leo anasema amefurahi kwa sababu kala vizuri. Lakini kesho kakosa kadogo anasema wewe hutakiwi duniani. Yaani ni bora ufe usiwepo.
Hebu turudi kwenye fikra za Mungu. Kwa nini leo umefurahi? Na Yesu akasema shukuruni katika kila nini? Kila jambo.
Jambo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka nikusihi wewe, sema amina.
Amina.
Nataka nikusihi wewe umkamate Mungu asiyebadilika. Na usipotoshwe tena kwenye mazingira mengine.
Amen. Amina.
Mimi kama unaamini nguvu za giza, usije madhabahu hii. Endelea na waganga, tutakutana mbele ya safari.
Kabisa.
Endelea na waganga. Chagua njia moja, kwa sababu Mungu sio vuguvugu. Anasema ukiamua kuwa baridi uwe baridi, moto uwe moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tunazungumza kwenye habari ya Ayubu, tunaambiwa kwamba watu wamefungwa mkatale. Ndivyo hivyo nilivyokuwa nimeona kwenye Isaya 10:27, anajaribu kuongelea habari ya nira iliyofunga. Sema amina. Anasema hiyo itaondolewa kwa kutiwa nini?
Amen.
Mafuta. Kwa hiyo kuna vitu vimeshindikana. Ndio maana nimewaambia saa hizi tunaendelea kukata hiyo nira. Hiyo miguu nikishaiosha utafanikiwa kuliko watu wote unaowajua kwenye ukoo wako. Kwa sababu ni mtume mmoja mwenye kibali cha Mungu atakuwa ameosha miguu yako.
Hallelujah.
Sasa uende sokoni uone kama utakosa kufanya biashara.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Mstari ule wa 9 anasema, e Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Huyu ni Daudi. 10 anasema, maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu aliyetendewa. Mimi niwaambie wapendwa, wengine leo mnalaana hamfanikiwi kwa sababu ya moyo wa shukurani. Mlikosa shukurani katika vitu vidogo. Na adui akiona tu kuna kitu ulikuwa hujala, mtu fulani kakusaidia ule, alafu huna shukurani katika hilo, Mungu anafunga riziki zako. Hiyo iko hivyo.
Jesus.
Mungu anataka maisha ya shukurani, akuone unashukuru. Yesu akasema mshukuru katika kila jambo, kwa sababu kuna baya linakuja ili likuimarishe, iwe fundisho eneo fulani.
Amina.
Kuna jambo baya linakuja kukuimarisha kwa ajili ya mambo mengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni maombi yangu na dua tangu leo, Mungu akafanye jambo jipya kwako. Haleluya.
Amen.
Mungu akutendee jambo jipya. Sema amina. Nataka sasa nikufundishe vitu vichache alafu nimalize, kwa sababu ibada hii nimekuta imejaa uwepo wa Mungu, lakini pia nimefurahi kuona kwamba watu mpo leo, ni siku ya Alhamisi na mmejidhatiti kwa ajili ya kuhakikisha Mungu anaondoa zile kamba.
Amina.
Wakati tulipokuwa tunaangalia, hebu fungua kwanza kitabu cha Zaburi hiyo. Fungua Zaburi pale juu yake tu ile ya 56. Fungua pale, tulikuwa tumezungumza hapo nyuma na kukumbusha tu ya 56. Alafu kama umefika basi tusome pamoja ule mstari wa 6. Anasema hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameitoa nafsi yangu, kama ilivyo hapo mbele kwenye 57. Lakini mstari wa 7 anajaribu kuangalia tuhuma zao na mioyo yao ilivyo mibaya. Anasema, je, wataokoka kwa uovu wao? E Mungu, uangamize kwa hasira yako. Uwaangamize, maana ni lile kundi linalowanga, lile kundi linalomtesa, lile kundi. Lakini ukija kwenye kitabu hiki cha 33 Ayubu, tulikuwa tumeangalia ule mstari wa 11. Mnakumbuka wale tuliokuwa tumepita pale. Bwana asifiwe sana. Tumesoma hiyo 56 Zaburi, lakini wewe rudi pale kwenye Ayubu ile sura ya 33. Achana na ile 13 tulishaisoma. Sasa wewe rudi pale kwenye ile 33. 33 pale mstari huu wa 11 maandiko yanasema, kwa sababu mimi nilifuatilia na nikawa najaribu kuangalia mapito fulani niliyoyapitia kabla ya kumjua Mungu, ndipo nikaelewa. Nilitembea nikijua ni mjanja, nimefanikiwa, lakini kumbe mambo yalikuwa ni magumu. Anasema, hunitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu yote huyapeleleza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mapito yote, yani kila nilikokuwa nakatiza adui ameshika, nakatiza adui ameshika. Unaenda hivi unaambiwa hapa kazi hakuna.
Unaenda hivi unafanyia biashara kwenye soko fulani, ndio kwanza inatokea sheria. Kuna vitu vitatu nilivyo experience. Kuna mtu mmoja alinisupport wakati fulani miaka hiyo ya 2002. Alipoanza tu kunisupport, nilikuta na utajiri wake mzuri. Aliponisupport tu mambo fulani, nikashangaa ameanza kufilisika. Mtu mwingine akaja akaniona, akaniita, akaniuliza napenda nini. Nilikuwa na hicho kibali cha kupendwa na watu kwa ajili ya jambo fulani. Nikamueleza idea zangu, akasema basi tutashirikiana, tafuta hiki na mimi nitafute hiki. Tulivyoshirikiana lile jambo, yeye akafukuzwa kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile ilikuwa ni roho ya kukataliwa. Nikawaza mara mbili, huyu aliyenizawadia mpaka gari, baada tu ya kumaliza hivyo akaanza kufilisika. Mwisho kidogo tu aangalie na vile alivyokuwa amenipatia, avichukue kuuza ili aingie matibabu. Ilikuwa ni Dar es Salaam hapa Salasala. Lakini mtu huyo mwingine tulivyokuwa tuko kwenye mchakato tu, mimi na yeye tumeshare kufanya kitu fulani, kazi yake ilikuwa ina miaka 13 anaifanya pale Mwanza mjini. Tumeshare tu, tuna kama wiki mbili tumeanza, ndipo kukaanza malumbano, malumbano, ananieleza kila yeye akienda anasema leo tena sina hamu, wameniwekea kikao. Nikaanza kuwaza kuna nini? Huyu angebaki kwenye ile kazi na hiki tunachokifanya kingesupport, lakini ndio kwanza akaharibikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nikajaribu kuona kumbe wakati huo yale maisha mkatale niliyokuwa nimefungiwa mimi na kile nilikokuwa naelekea ili nijue ndio itakuwa mlango wa kutokea pale, nako wananipeleleza, wanakuja wanaharibu. Wahenga wanasema wakati mwingine wao wana neno wanasema usimtukane mamba kabla hujavuka nini mto.
Mto.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilimuona yule baba mmoja ambaye alikutwa na Kristo makaburini. Alipokutwa makaburini alikuwa na roho chafu zote zimejikusanya za ukoo mpaka za jamii. Yeye alikuwa na kazi kubwa ya kukaa makaburini, hali hanywi. Sisi tunajivunia kufunga, kwamba tukifunga tunashinda vita. Shetani hajawahi kula. Ndio maana mitego yake akiiseti wewe unawaka mara moja. Shetani hajawahi kula. Na jaribio la kwanza alipomfuata Yesu nyikani, alimpa homework ya kula. Aligundua Yesu ana njaa, akamwambia sasa mimi nikuhudumie ule. Kwa sababu yeye hajawahi kula, alafu anataka kumpa Yesu chakula. Na Yesu ana siku 40 hajala. Alafu yeye anataka amhudumie chakula. Anamwambia nataka nikulishe mkate. Yesu akamwambia wala sio issue. Hii sio issue. Habari ya mikate sio dili. Sisi kuna mlango mwingine umeandaliwa kutokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaweza ukaona adui ana njia nyingi za kukufuatilia wewe. Ana njia nyingi sana za kuharibu misheni zako. Ndio maana ukiona kuna mahali panakaa vizuri na Mungu ameanza kuonekana kwako, unaona kuna vitu ambavyo vilikuwa milango haifunguki, umeingia kwenye madhabahu milango ile inaanza kufunguka. Hata kama unafukuzwa kwenye hiyo madhabahu, ng'ang'ania kwamba mimi hapa ndipo nimemuona Mungu, sitathubutu kutoka, kwa sababu kuna vitu tangu nizaliwe sijawahi kuvimiliki, nimevimiliki kwenye madhabahu hii, sijawahi kuviona, nimeviona kwenye madhabahu hii.
Amen. Amina.
Hapo ndipo pana Mungu na usikubali kutoka, sababu vitakuja.
Amina.
Adui ana mbinu nyingi.
Ndio.
Yeye hali, wewe unajivunia kufunga, yeye hali kabisa. Na anaweza akaja. Sasa yule jamaa wa makaburini, nini kilitokea? Yeye alikuwa anaishi hali na ni binadamu, hali yuko makaburini, ana siku nyingi pale. Mwisho kabisa shetani akamtia hali ya kujingatangata, akaanza kutaka kuutafuna mwili wake. Sasa nafikiri ndo wakati alipata njaa. Barikiwe sana Mama Veri. Nafikiri ndo wakati alipata nini? Njaa. Akaanza kungatangata mwili wake na Yesu naye anatokea. Huyu alikombolewa makaburini. Jaribu kuangalia nguvu iliyokuwa imemweka pale. Ukisoma Biblia ndio utajua adui. Na hiyo ndo mtu mmoja anaweza akashambuliwa na maadui wengi sana. Alipotaka kumtoa yale maroho, majibizano yaliyokuwa pale, yale maroho yalizungumza, yakasema sisi ni majeshi Tulio ndani ya mtu huyu mmoja. Sisi ni jeshi kubwa kwa Israeli hii, hakuna. Sisi tuko hapa. Ndio maana na makazi yetu tumechagua makaburini. Huko mjini hatuna sehemu ya kuishi. Sisi ni jeshi kubwa. Yaani ni jeshi ambalo likitolewa kimwili nyumba zote zinajaa na wanakosa makazi. Kwa hiyo wakaamua wakakae na yule jamaa makaburini. Alivyotaka sasa kumfungua, yanamuuliza tutoke kwa huyu mtu tuliyemzoea, sisi twende wapi? Alivyokuwa anaendelea kuyashambulia kwa nguvu za Mungu, yakasema basi tuachie sisi twende kwa wale nguruwe. Na nguruwe walikuwa ni kundi kubwa kuliko yule mtu mmoja. Nguruwe walikuwa kundi kubwa. Akaamuru yatoke, akawaingie nguruwe. Angalia kilichotokea. Nguruwe wote wakaona kuliko tuishi na haya mapepo na adhabu zake, bora tukajiue majini. Nguruwe wote wakakimbilia wapi? Majini.
Majini.
Wakakataa kubeba ile mizigo ya majini. Walikataa kubeba yale majini, walikataa nguruwe. Wakaamua wafie majini. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Nafikiri tangu hapo kwa miaka hiyo 2000 ndio maana kukawepo mahusiano kati ya mapepo na bahari. Sababu wale nguruwe walivyojiua majini hayakutoka tena majini, yalikaa mpaka kesho. Ndio maana wewe leo ukiota mara uko baharini, uko hivi na hivi, ujue pesa hutashika. Ukiota uko baharini, sijui maji mengi, sijui hivi na hivi, ujue tayari kuna jini mahaba unaye tayari mwilini. Hivi vitu vinasumbua, huwezi tena kukamata pesa, huwezi kuzaa, huwezi kufanya hivi.
Jesus.
Kuna shida nyingi kwa sababu wale majini wako baharini na wale walikimbia kwa mtu mmoja tu. Sema amina.
Amina.
Asa shetani hali siku zote. Yule jamaa alipokuwa amekombolewa makaburini alitoka fresh. Kinachonishangaza, mapepo zaidi ya 4000 yalikuwa ndani ya yule jamaa. Ameshajitia madonda, mwili mzima unatoka damu damu. Pengine alijiuma jana, hajakauka vizuri, kajing'ata hapo tena, kakutana na usaa upande huu anakula, kakutana na usaa upande huu anajing'ata. Yaani mwili wake alikuwa anaushambulia. Sema amina. Alikuwa anaushambulia mwili wake kila sehemu.
Amen.
Lakini Yesu alivyomkomboa akamwambia, hapana, ninaomba sasa wewe uliyeniponya, yaani mimi siwezi tena kutaka, kwa sababu wachawi walioniroga wako mtaa ule, wako mtaa huu mnakoelekea nyinyi. Sasa mimi sitaki kutangulia peke yangu, twendeni na nyinyi. Yesu akamwambia hapana, wewe ushapona, nenda kajionyeshe kwa ndugu zako, wajue kwamba huyu aliyekukomboa ni zaidi ya haya mapepo ya kwenye huo mtaa.
Amen. Hallelujah.
Biblia inasema kijana akaingia mjini, watu waliokuwa wamemwangia walipomuona wakasema, hapana, huyu si ni yule anayekuwa makaburini? Mbona leo amebadilika? Wakacheki wakaona amevaa jinsi nzuri, amevaa raba nzuri, t-shirt nzuri, kumbe bado alikuwa kijana mdogo. Alafu wakamfuata wakamwambia, ndugu, nani aliyesababisha uwe hivi? Akawaambia, yuko jamaa anakuja, anakuja kumaliza ghasia za mji. Alafu na yeye akawa mbishi, ameshavaa vizuri, akakimbia, akawahi kwenda langoni. Najua ataingilia hapa, akatulia kwa sababu walimkataa asiambatane nao. Kisha jionyesha amenaa, ameoga, amepaka mafuta, akapiga bandage chache kwenye mkono, alafu akatulia pale, anaona jamaa wanakuja ili aungane nao, ndo mashwaiba, ajivunie kijijini kwamba huyu ndo mshikaji aliyeniweka vizuri, apite naye. Sema amina. Sema tena amina. Ni maombi yangu na dua, umaskini wako ukaondolewe leo katika jina la Yesu.
Amina.
Maisha yako yakabadilike katika jina la Yesu. Na hiyo kamba anza kuigonga gonga kwenye miguu, iachie katika jina la Yesu.
Amen. Jina la Yesu.
Kunguta hiyo kamba uliofungiwa usimiliki fedha.
Nakunguta kwa jina la Yesu.
Gonga hiyo miguu hiyo iliyokuwa inaumauma.
Kwa jina la Yesu.
Kataa huo umaskini, pengine umejificha kwenye viwiko, pengine uko kwenye nyayo za miguu, pengine uko kwenye kiatu ulichokivaa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kunguta, kataa kwamba hii miguu niliyopewa na Bwana, nimepewa iwe na habari njema, nimepewa kila nitakapokanyaga inipe kumiliki.
Kwa jina la Yesu.
Ndio maana leo kuna watu kila akianza kukosa fedha miguu inaanza kuwaka moto.
Amen. Amen.
Kila anapoanza kupata shida, Inaanzia kwenye miguu, alafu ndio inapanda juu, ndio inaenda mpaka kwenye akili, inaenda mpaka kwenye kifua.
Jesus. Jesus.
Madaktari unaanza kuwa rafiki nao, kila leo foleni, kila leo kliniki, kila leo hapa na pale. Mtu akikuloa miguu, ujue anataka kuharibu maisha yako.
Jesus.
Ninamshukuru Mungu anayekomboa miguu mchana wa leo. Ninamshukuru Bwana anayewaondolea vitanzi, anayeondoa mkatale uliokufunga.
Amen.
Hata wewe ulioko mkoani, hata wewe ulioko Tabora, wewe ulioko Shinyanga, wewe ulioko Mbeya, wewe ulioko Tukuyu, wewe ulioko pengine wapi, wewe ulioko Kigoma, wewe ulioko Arusha, Kilimanjaro, wewe pengine ulioko Iringa, Njombe, Makambako, ninatuma neno la uzima ya kwamba mambo yako Dar es Salaam.
Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Yeah.
Sasa watu wanakombolewa miguu, watu wanaondolewa mateso, watu wanaondolewa umaskini, watu wanaondolewa magonjwa ya sukari. Nguvu za giza zinafunguliwa kwenye miguu kupitia somo la utakaso wa miguu. Hiyo miguu ilikuwa imeshikwa ili usipate pesa. Hiyo miguu ilikuwa imeshikwa ili usiwe na ufahamu mzuri. Hiyo miguu ilikuwa imeshikwa ili usijenge nyumba. Hiyo miguu ilikuwa imeshikwa ili usipate kibali.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo miguu ilikuwa imeshikwa ili usiheshimike. Lakini mchana huu wa leo tunafungua hiyo miguu, tunang'oa huo mkatale, hiyo kamba iliyokuwekea mipaka tunaiyeyusha kwa jina la Yesu, tunaiyeyusha kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Hiyo kamba iliyokushika, hiyo kamba iliyokufunga, leo tunaiyeyusha kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Ninatangaza uzima wako, ninatangaza kukombolewa kwako, ninatangaza kuinuka kwako, ninatangaza elimu yako kupanda, ninatangaza ukapate kazi.
Ndio. Amen. Amen.
Wewe unayetusikia kwenye taifa lolote la jirani, unayetusikia Kenya, unayetusikia Rwanda, unayetusikia Uganda, unayetusikia mahali popote Burundi, tunakuita sasa.
Ndio. Ndio.
Unayetusikia Zambia, Zimbabwe, tunakuita Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Kanisa la Jesus Power lina operation ya ukombozi wa miguu.
Eh.
Tuna operation ya ukombozi wa miguu. Wewe mama, wewe baba, mateso yako sasa imetosha, kukataliwa imetosha.
Ndio.
Wewe kijana, wewe binti, njoo ukombolewe miguu kashike fedha, njoo ukombolewe miguu kapatane na ndugu zako. Kuna mafarakano kwenye ukoo, kuna madeni kwenye ukoo, kuna kufa kabla ya wakati kwenye ukoo.
Amen.
Njoo tukung'oe hiyo mkatale kwenye miguu yako.
Kwa jina la Yesu.
Jesus Power Miracle Church jijini Dar es Salaam, Kimara Temboni.
Ndio.
Bwana ameshuka kukomboa miguu ya watu, wananchi wote.
Ndio. Ndio.
Unachoma ubani mchana, unachoma vitu vingine usiku, lakini bado kwenye hilo soko hauuzi. Tatizo liko kwenye miguu. Ndio maana unasikia moto unawaka, ndio maana unasikia visigino vinachoma choma, ndio maana unasikia kama vile una miba.
Amen.
Ninakuita kwenye madhabahu hii, mmoja wa mitume katika bara hili, Bwana ameshusha password ya kukomboa miguu yako.
Yes. Ndio. Ndio.
Wewe ambaye unaona unasumbuliwa na gauti, unasumbuliwa na uzito, unasumbuliwa na chochote, Bwana anasema njoo ufunguliwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitakapomaliza kufungua hiyo miguu, nitakuosha hiyo miguu.
Eh.
Ninatangaza hiyo tarehe ya kuosha miguu yako, nitakuosha mimi mwenyewe.
Eh. Ndio.
Ninatangaza hiyo wiki ya kukuosha miguu.
Ndio.
Nitakapokuosha hiyo miguu, ninasema utafanikiwa, utamiliki kazi, utamiliki viwanja, utajenga nyumba, hautapanga kwa mtu tena.
Eh. Amen. Amina. Amen.
Huu ni ukombozi wa miguu.
Amen. Ndio.
Operation komboa miguu, operation komboa miguu, operation komboa miguu.
Eh.
Miguu ndiyo msingi wako, miguu ndiyo msingi wa nyumba.
Ndio.
Ili jumba liende mbele, ili jumba lipande juu, lazima msingi uwe imara.
Amen. Amen. Ndio.
Operation komboa miguu, ninakuita ukombolewe miguu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Eh. Amen. Amen.
Jopo yote ya wachungaji iko kwa ajili ya kukukomboa miguu.
Ndio. Ndio.
Ninakuita toka pande zote za Dar es Salaam, mikoa ya Tanzania, uko Musoma, uko Tarime, uko Sirari, uko Ukerewe, uko Sengerema, Geita, kokote uliko Tabora, uko Nzega, Igunga, popote ulipo, uko Arusha, Manyara, Babati, tunakuita ukombolewe miguu.
Ndio. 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 Ndio.
Uko Sami, uko wapi, uko Kilimanjaro na vitongoji vyake, tunakuita ukombolewe miguu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mizimu haitakutesa tena, magonjwa hayatakutesa tena, ndoto mbaya hazitakutesa tena.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Chochote unachokiota, unaota watu wamekufa, maana yake ni hii, unatakiwa uende mapema, unatakiwa ufe mapema.
Kwa jina la Yesu.
Ninakwenda kinyume kupitia huo mkatale uliofunga miguu yako.
Kwa jina la Yesu.
Unaahidiwa safari za nje, lakini bado hauendi, ni kwa sababu kuna mkatale.
Come on. Jesus.
Ninakuita wewe uliko, njoo Tuchukue visa, tutakufungulia mkatale, utapata visa ya kutoka nje, utapata passport ya kutoka nje kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Ndio.
Lazima utaenda China, lazima utaenda mataifa ya biashara, utaenda India, utaenda Uingereza, utaenda Marekani, hata kama ni kwa masomo.
Hallelujah. Ndio.
Tukishakomboa miguu yako, lazima utatoka, utakwenda mbali, utakwenda Thailand, utakwenda nchi zote zilizo tayari kwa biashara.
Ndio. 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 Ndio.
Sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Biblia inasema kila mtakapokanyaga nitawapa kumiliki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nenda leo hii ukamwambie Bwana usiku wa manane kwamba leo ninatangaza maeneo ya kumiliki, ili nikioshwa miguu hayo maeneo yakawe ya kwangu.
Ndio. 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 Ndio.
Ninatoa kipengele hiki usiku wa manane leo, nenda kaandike kwenye miguu yako mahali unapotaka kumiliki.
Ndio.
Unataka kumiliki afya, andika kwenye miguu yako, andika kwenye miguu yako.
Ndio. Amen. Ndio.
Unataka kumiliki biashara, andika kwenye miguu yako.
Ndio. Ndio.
Unataka kumiliki kazi nzuri, andika kwenye miguu yako, ili nitakapokuja kukuosha miguu ukatoke na kumiliki hayo maeneo.
Ndio. Ndio.
Inua mikono, sema haleluya, sema haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Amen.
Tunang'oa huo mkatale. Tunang'oa huo mkatale.
Ah, come on.
Nasema tunang'oa huo mkatale.
Amen.
Hicho kima cha kamba iliyokufunga inakuachia leo, ukawe na maziwa mazuri, ukawe na baraka njema katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Inua mikono yako, nataka niombe sasa.
Amen.
Nataka niombe sasa. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tena Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii.
Leo hii ninataka kutoka nikamiliki mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo.
Leo hii ninataka kutoka nikamiliki mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo.
Leo hii ninatoka kwenye magonjwa.
Leo hii ninatoka kwenye magonjwa.
Leo hii ninatoka kwenye madeni.
Leo hii ninatoka kwenye madeni.
Leo hii ninatoka kwenye mafarakano.
Leo hii ninatoka kwenye mafarakano.
Leo hii ninatoka kwenye mateso kwa jina la Yesu.
Leo hii ninatoka kwenye mateso kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye madhabahu hii nitaoshwa miguu, nikamiliki baraka.
Kwenye madhabahu hii ninaoshwa miguu, nitamiliki baraka.
Kumbe sijamiliki kwa sababu sijaoshwa miguu.
Kumbe sijamiliki kwa sababu sijaoshwa miguu.
Lakini mwaka huu ni mwaka wangu.
Lakini mwaka huu ni mwaka wangu.
Nitakapooshwa magonjwa yatatoroka.
Nitakapooshwa magonjwa yatatoroka.
Nitakapooshwa umaskini utatoroka.
Nitakapooshwa umaskini utatoroka.
Nitakapooshwa utasa utaondoka.
Nitakapooshwa baraka utaondoka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.